Hujambo na karibu katika habari za jioni. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Uko nami Pendo Godson. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ACP Mahmoud Hamisi Banga ametolea ufafanuzi kuhusu video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha vijana watatu wakikamatwa kwenye gari lenye namba za usajili T 116 BZF, ambapo vijana hao wanadaiwa kuhusika na kusambaza karatasi zenye majina katika vituo vya kuandikisha wapiga kura, ambapo majina hayo yamesadikika kuwa ya wapiga kura hewa. Gladness Koero akituarifu zaidi.
Kamanda Banga alieleza kuwa tukio hilo lilitokea katika mji wa Njombe na polisi walifanya operesheni ya kuwadhibiti vijana hao kutokana na tuhuma za kuingilia zoezi la uandikishaji wapiga kura kwa njia zisizo halali. Alisema uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini ukweli wa tukio hilo na kujua kama kweli majina hayo yalikuwa ni ya wapiga kura hewa au la. Aidha, Kamanda Banga aliwahakikishia wananchi kuwa vyombo vya usalama vipo makini kufuatilia matukio yote yanayohusiana na uchaguzi na zoezi la uandikishaji wapiga kura, huku akiwataka wananchi kuwa watulivu na kufuata taratibu zinazohusiana na zoezi hilo muhimu la kitaifa. Polisi wataendelea kutoa taarifa zaidi baada ya uchunguzi kukamilika.
Ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo kutoa ufafanuzi wa tukio ambalo limeonekana katika mitandao ya kijamii, vijana watatu wakiwa kwenye gari namba T 116 BZF, wakionekana kwamba kijana mmoja akiwa amekamatwa na wenzake katika eneo la mji wa Njombe kwa tuhuma kwamba amekuwa akisambaza majina katika vituo vya kuandikisha wapiga kura ili waweze kuandikishwa, lakini majina hayo yanasadikiwa kwamba ni majina hewa. Kimsingi ni thibitishe kwamba tukio hili limetokea siku ya tarehe 13 mwezi wa 10 2024 majira ya saa 5:30 katika kituo cha kuandikisha wapiga kura katika mtaa wa Mgendela, ambapo mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Anthony Mtagawa, huyu ni Mbena, miaka 24, fundi, mkazi wa Mgendela, alikamatwa na watu wawili ambao wanafahamika kwa majina ya Emmanuel Laston Ngerime, huyu ni Muhehe, miaka 44, mkazi wa Njombe, lakini na mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Obadia Tedius Chogwa, huyu ni Muhehe, ana miaka 47, wakiwa wanamuingiza kwenye gari tajwa kwa lengo la kumpeleka kituoni kutokana na tuhuma ambazo alikuwa nazo, lakini wananchi walihisi kwamba huyu mtu ametekwa na anapelekwa katika misitu ya Taniwati kuuawa. Kimsingi Anthony Mtagawa ni kada wa Chama cha Mapinduzi na ni wakala namba 2 katika kituo hicho cha kuandikisha wapiga kura, na alifika pale kwa lengo la kwa sababu mwenzake ambaye ni wakala namba 1 alikuwa hayupo kituoni. Kwa hiyo ikalazimika yeye afike ili kwa ajili ya zoezi la uandikishaji liweze kuendelea. Lakini kwa sababu hakuweza kufahamika na wakala wa Chadema kirahisi na kumuhisi kwamba amekuja kuongeza majina, ndipo alipowapigia hawa watu wawili ambao nimetoka kuwataja, na wakifika pale wakidhani kwamba amekuja kuongeza majina, kitu ambacho kimeshindwa kuthibitika mpaka dakika hii. Kwa hiyo katika purukushani zile, hawa watuhumiwa wawili Bwana Emmanuel Laston Ngelime pamoja na Obadia Tedius Chogwa walimshambulia huyu Bwana Anthony Mtagawa na kumsababishia maumivu mwilini. Hivyo baada ya uchunguzi wa jalada hili tulibaini kwamba hakukuwa na tukio la kuongeza majina katika kituo cha kuandikisha wapiga kura, ila hawa watuhumiwa wawili waliamua kujichukulia sheria mkononi, jambo ambalo haliruhusiwi. Narudia, jambo ambalo haliruhusiwi Kwa mwananchi yoyote kuweza kumshambulia mtu bila kuwa na sababu za msingi na kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Kwa watu hawa mpaka dakika tunapozungumza tumewatia mbaroni na taratibu za kiuchunguzi zinaendelea. Kwa nitoe wito kwa watu wengine, kama kuna jambo la aina yoyote ambalo unaliona.
Kesi inayomuhusu Paul Kisabo dhidi ya Fatma Kigondo maarufu kama Afande, ambayo inahusisha tuhuma za kuratibu ubakaji na ulawiti kwa ujumla kwa binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam, imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma. Kesi hii inasikilizwa katika kituo jumuishi cha utoaji haki. Wakili wa upande wa mlalamikaji Peter Madeleke alieleza kuhusu mwenendo wa kesi hiyo na kuwasilisha ombi kwa hakimu anayesimamia kesi hiyo Nyamburi Tungaraja, akimtaka aendelee kuzingatia sheria na kuamua kama mtuhumiwa Fatma Kigondo anapaswa kusomewa mashtaka akiwa hospitalini anakoendelea kupatiwa matibabu au sehemu nyingine nje ya mahakama. Hakimu Tungaraji alijibu ombi hilo kwa kusema kuwa siku ya Ijumaa kesi itakapokuwa ikiendelea atakuwa tayari kusoma na kupitia sheria husika ili kujua iwapo zinaruhusu mtuhumiwa kusomewa mashtaka akiwa nje ya mahakama.
Kwa hiyo tumefika saa 3 asubuhi mahakamani mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja. Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja, na akatuambia kwamba tumweleze nini ambacho mahakama inapaswa kufanya. Sasa sisi kazi yetu leo ilikuwa rahisi sana. Nimemweleza Mheshimiwa hakimu aende akasome sheria vizuri. Na sio vizuri kukaa kuamua haki za watu wakati hujasoma sheria vizuri, kwa sababu unaweza ukamwonea mtu na unaweza ukatumia sheria vibaya, watu wakabaki wanakushangaa. Kwa hiyo nimemwambia Mheshimiwa hakimu kesi tuliyoileta hapa mahakamani ni kesi halali kwa mujibu wa vifungu vya sheria, kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Wajibu ambao anapaswa kuufanya yeye upo chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya kusaini hiyo complaint tuliyoileta ili sasa mshtakiwa asomewe mashtaka yake. Lakini muhimu kuliko yote, kwa kuwa mahakama jana ilisema kwamba mshtakiwa kwenye shauri hili anaumwa, ni mgonjwa, tumeiomba sasa mahakama itakaposaini hiyo complaint tuliyoileta mahakamani na kuifanya sasa iwe tayari kwa ajili ya kusomwa kwa mshtakiwa, mshtakiwa aende akasomewe hiyo hati ya mashtaka popote pale atakapokuwepo, iwe ni Muhimbili, iwe ni Maweni, iwe ni Benjamin Mkapa au hospitali nyingine yoyote, bila kujali ugonjwa anaoumwa, awe anaharisha, anaumwa malaria, si hiyo hatujui. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta haki na tunataka mahakama itimize wajibu wake. Lakini pamoja na hayo yaliyojiri jana, tuliahidi kwamba leo tutapeleka maombi yetu ya marejeo kwa maana ya application for revision Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma, ili Mahakama Kuu ikaangalie mwenendo wa hili shauri mpaka sasa hivi, kwa sababu kumekuwa na hila na fitina nyingi kwenye shauri hili tangu tumekuja. Mara hakimu aliyekuwepo kahamishwa, mara wanasema hakimu hajapangiwa, mara hakimu aliyepangiwa anasema mahakama sio kazi yake kwenda kumkamata mshtakiwa, kwamba dhamana ni haki ya mshtakiwa. Yaani vitu ambavyo havieleweki, mahakama inakuwa inajichanganya. Sasa tunaona badala ya kupoteza muda na rasilimali fedha ya kuwa tunakuja hapa kwa vitu visivyoeleweka, ni bora twende kwa watu wanaojielewa, Mahakama Kuu ya Tanzania. Lakini nilimwambia kama anataka tusipotezeane muda, Mheshimiwa hakimu aifute hii kesi kama anaweza, anadhani kama ana mamlaka ya kufanya hivyo, yeye aifute, badala kwa kila siku anakuja kuniuliza maswali ya dodoso kama na mimi ni mshtakiwa. Mimi sio mshtakiwa, mimi ni wakili. Yeye aangalie kilichopo na nini anapaswa kufanya, afanye. Baada ya hapo sisi tutachukua hatua zingine.
Mamlaka ya hali ya hewa ya mkoa wa Manyara imetoa ufafanuzi kuhusiana na taharuki iliyozuka kufuatia upepo mkali uliotokea katika mji wa Babati ambao baadhi ya wakazi walidai kuwa ni kimbunga. Tuungane na mwandishi wetu akitujuza zaidi.
Mamlaka hiyo imebainisha kuwa upepo huo unaojulikana kitaalamu kama Dust Devil au kwa jina maarufu la kienyeji Kinya Mkela. Pia mamlaka imeeleza kuwa tukio hilo halikusababisha madhara yoyote kwa binadamu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa meneja wa mamlaka ya hali ya hewa mkoa wa Manyara, Silva Msiho, Dust Devil sio kimbunga kikubwa na hakina madhara makubwa.
Tukio hilo la upepo mkali lilisababisha taharuki kwa wakazi wa Babati, lakini mamlaka imewahakikishia wananchi kuwa hali hiyo si ya hatari.
Hiyo iliyotokea jana hii inaitwa dust devil, sio kimbunga. Vimbunga vinatokea baharini. Hii ni dust devil. Na kuna condition ambazo zinasababisha ile kutokea. Kwanza kuwe na sky clear, yani sky hakuna mawingu, hakuna nini, hakuna mawingu. Ndio kimbunga ile dust devil inaweza ikatokea. Pili, kuwe na utofauti wa hali ya joto. Kuwe na utofauti wa hali ya joto kati kwenye ground na kwenye surface. Sijui niseme ardhini na juu na angani, sijui niseme kitu kama hicho. Kunapokuwa na utofauti wa hali ya joto kwenye ground kwenye surface, ile ya chini inapokuwa ni kubwa, inapokuwa temperature ni kubwa, pale panakuwa na hewa nyepesi. Panapokuwa na joto sana pale chini. Kwa hiyo ile hewa ya pale chini inapanda juu. Inapopanda juu, hali yake inakuwa kidogo ni sio joto kama ile ya chini, yenyewe iko chini kidogo temperature yake. Kwa hiyo kwa sababu inapanda juu kwa haraka ile hewa iliyotoka chini ile ambayo hali ya hewa ni ya joto zaidi, inapopanda juu inasababisha hewa nyingine kuja kuchukua nafasi pale chini kukava. Sasa panabaki wazi. Inapokuja kukava nafasi ile pale chini ndio inasababisha hivi vitu kuanza kutokea kitu kinachoitwa hicho kama kimbunga, unachosema kimbunga, lakini sio kimbunga as such, ni dust devil.
Baadhi ya wakazi wa Babati akiwemo Juma Mbaga na Selemani Ramadhani walizungumza kuhusu tukio hilo na kueleza hofu yao ya awali walipokutana na upepo huo mkali, lakini baada ya muda walitambua kuwa sio kimbunga bali ni upepo wa kawaida wa eneo hilo.
Kimbunga chembamba na kijua kabisa kwamba kinakuwa ni kikali sana. Na nikaambia kabisa, jamani, naona hicho kimbunga, kiangalieni hicho kimbunga hicho ndo hatari. Kaeni mbali, hicho kimbunga ni hatari. Sababu hata kinaweza hata kumnyanyua mtu. Lakini ghafla tukashangaa hicho kimbunga kimenyanyua tenki, kikaipaiza paka juu. Lakini uzuri moja hata hakuwepo watu karibu, sababu hata kingemkuta mtu karibu, nadhani hata kingeleta hata maafa makubwa.
Na hao bodaboda kidogo wakakimbia vile, kikaja mpaka hapa kikawa kikubwa zaidi. Kikasogea kwenye hii paa hapa, ikaenda mpaka kwa mzee Manua hapa. Kufika pale kikasokota kikawa kikubwa zaidi na kikafanya kujaribu kubeba yale matenki.
Taarifa hiyo kutokea Manyara inatupeleka Kigoma. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye ameitaka kampuni ya Railways Technologies Limited inayotekelezwa miradi hiyo kuhakikisha inakamilika miradi kwa wakati katika kipindi kilichopangwa katika makubaliano yao. Tuungane na mwandishi wetu akitujuza zaidi.
Hayo yamebainishwa Oktoba 16 na Mheshimiwa Andengenye mara baada ya kupokea taarifa ya REA kuhusu kuanza kwa utekelezaji wa miradi hiyo ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 120 mkoani humo. Mheshimiwa Andengenye ametaka kampuni ya Railways Technology Limited inayotekeleza miradi hiyo kuhakikisha inaukamilisha mradi kwa wakati katika kipindi kilichopangwa katika makubaliano yao.
Tupunguze ule muda wa unaitwaje ule wa maandalizi, mobilization. Wakati fulani huwa tunautumia vibaya tu kwa sababu tu upo, basi mtu hata kama inatakiwa kufanya sasa bado niko ndani ya muda. Lakini tujue tuna pressure nyingi. Kama unaweza kufanya mapema haina ugomvi. Ugomvi si huwa ni kuchelewa. Ukifanya mapema hata wewe unayetekeleza pia ni faida kwako. Kama unaweza ukafanya kitu katika muda mfupi ukatekeleza, na hata kosti nyingine zitapungua, kwa sababu kosti nyingine zinatokana na muda. Kama kuna kazi ya wiki moja unaweza ukafanya siku 3, ujue watu zile siku 4 ulizokuwa watu hawatalala, hawatakuwepo hapo, hawatakula, watakuwa walishamaliza kazi, waenda kula nyumbani kwao huko, mradi umefungwa. Kwa hiyo twende pia na spidi. Kama tunaweza tujaribu kuondoa vile vikwazo ambavyo vinafanya twende pole pole, ili twende kwa kasi huku tukifanya kazi ambayo ni nzuri. Kwa hiyo tuangalie na hilo pia, kama tunaweza tukafanya ndani ya muda au hata kwa kipindi kifupi zaidi. Hiyo itatusaidia ili watu wetu waweze kupata hiyo huduma kwa wepesi. Lakini jitahidini mnavyoweza kuona kwamba jumuiya iliyoko kule inashirikishwa kwenye vibarua kwa zile kazi ambazo sio white collar, blue collar jobs zifanywe na watu wa kule kule.
Huwa wanasikitika sana wakiona mmeambatana na watu ambao mlikuwa mnafanya nao kazi Arusha, Lindi, mnaendelea kutembea nao mpaka Kigoma kwenda kufanya kazi ya kwenda kuchimba mashimo. Sasa kwa upande mwingine mapokeo yanakuwa sio mazuri. Lakini mkienda kuwaajiri watu wa kule, mnaongeza uchumi wa kule, mnaongeza umiliki wa mradi wenyewe kwa sababu walikuwepo wakati wa kutekeleza. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi.
Kwa upande wake, msimamizi wa miradi ya REA kanda ya Magharibi, Mheshimiwa Robert Dule, amesema wametambulisha mkandarasi huyo ambaye atatekeleza miradi kwa vitongoji 15 kwa kila jimbo la uchaguzi katika mkoa wa Kigoma.
Leo kuja hapa mkoa wa Kigoma, sisi kama wakala wa nishati vijijini tumekuja kumtambulisha mkandarasi ambaye atatekeleza miradi ya vitongoji 15 kwa kila jimbo la uchaguzi katika mkoa wa Kigoma, ambapo kuna majimbo 8, ambapo kila jimbo litapewa vitongoji 15. Mkandarasi huyu anajulikana kwa jina la Rootway Technology Company, ni kampuni kutoka Nairobi nchini Kenya. Na gharama za kupeleka katika gharama za huu mradi katika vitongoji hivyo 15 ambavyo kwa jumla yake ni vitongoji 120 ni takriban bilioni 14, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha hizo kwa ajili ya wananchi wa Kigoma. Mradi huu umeanza tangu mwezi Agosti 2024 na ni mradi wa miaka miwili, na tunategemea Agosti 2026 ndo atakamilisha kazi yetu. Lakini hata hivyo tumemwelekeza mkandarasi, kwa sababu kazi si kubwa sana, tumwambia amalize kabla ya muda.
Kazi Rootways, sisi ni watu ambaye ni kampuni ambaye na ustadi mwingi wa kufanya hii kazi inaitwa last mile ama rural electrification. So kwa ile muda ambaye tumepatiwa 2 years from today, nina hakika kwamba kazi itakamilika kwa wakati, ama ikiwezekana itakuwa kwa wakati fupi iwezekanavyo. Na leo kwa mara ya kwanza tutaingia kwa site labda moja ama mbili, ama vile watakavyotupangia tutaifanya, lakini hiyo yote iko katika mpango.
Na taarifa hiyo kutoka kule Kigoma ndio inatukamilishia taarifa zetu za jioni. Mtazamaji wa SQF TV, nikushukuru sana wewe ambao umetenga muda wako kuendelea kufuatilia SQF TV kwa habari mbalimbali. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki matangazo haya, jina langu ni Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.